Violet? Halo?
Eh,
Unaitwa Violet?
naitwa Violet.
Wewe Violet yupi tena? Karibu.
Asante. Mtumishi, mimi napenda kumshukuru Mungu kwa Redio Upendo tunaposikiliza nani mahubiri ya kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Nilikuwa nabariki ndoa yangu, nibariki tarehe 27, namshukuru Mungu, nibariki salama.
Mm. Mm. Amen.
Pia ile sio kubariki yaani ndani ya moyo wangu nika nilipo kutoa sadaka ya nani ujenzi wa kanisa, tulikuwa tuna ujenzi wa kanisa.
Amen.
Kwa hiyo sasa tulipotoka pale kwenye sherehe, Mungu akatuinulia, si nyumba yetu hatujamaliza.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akainua watu, tukapata mifuko 100 ya sementi pamoja na tofali.
Wow.
Napenda kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kubariki kuwafungua na milango mingine. Halo, unatusikia?
Halo,
Unatusikia vizuri?
hapa nakusikia.
Unanisikia vizuri eh?
Ndio.
Nasema kubariki ndoa kukafungua na milango ya kupata na mifuko ya simenti, si ndivyo?
Amina.
Unawaambiaje ambao bado wanaishi na ndoa bila baraka za madhabahu? Hebu wape ujumbe kidogo.
Eh?
Unawaambiaje wale ambao wanaishi na ndoa bila kubariki?
Nawaambia watengeneze na Mungu, yani wamwombe Mungu awape wepesi wa kubariki ndoa, kwa maana kubariki ndoa nako ni yani ukawa unatamani kubariki lakini unakuta vita vinainuka. Kwa hiyo
Nikuulize swali la kichokozi.
ndio.
Maisha kabla ya kubariki ndoa na maisha baada ya kubariki ndoa unayaonaje?
Maisha nani baada ya kubariki ndoa ni ya furaha. Kwanza unakuwa na amani, hata ukiomba unaomba kwa amani, na ninaona tulivyobariki ndoa hata upendo umezidi.
Wow, hongera. Asante, asante, asante kwa hilo darasa.
Asante.
Ninatamani ingekuwepo leo hapa redioni utufundishe hivyo vitu. Naona una madini mengi. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante sana. Nizungumze jambo hili dada Pote.
Ana uhakika sasa wa ndoa.
Yes. Una amani.
Eh.
Nizungumze jambo hili kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukajifungia mlango mwenyewe, halafu unaanza kutumia nguvu nyingi wakati kumbe kuna jambo dogo unapaswa kulifanya. Nimekuwa ninasisitiza sana, ukishaingia kwenye ndoa, mna miaka miwili mitatu, mna mtoto huko form 3, usitamani tena kuvaa shera, ulishakosea. Tamani kwenda madhabahuni, barikini. Kuna watu wanashindwa kubariki kwa sababu unapoipeleka hiyo ajenda, iwe ni kwa mke wako au kwa mume wako, unapeleka na bajeti kubwa, wakati tayari mnachokihitaji sio sherehe, sio mavazi, mnachokihitaji ni baraka za madhabahuni. Kwa hiyo usikubali kuendelea kuteseka tu kwa sababu unataka kupanga bajeti, kwa sababu mdogo wako alikuwa na harusi kubwa, unasema na mimi nataka nikomeshe. Ungetaka kukomeshea ungesubiri. Sasa hivi umeshavuruga, nenda kapate baraka. Hivyo vingine mtakuja kuvifanya wakati mnasherehekea anniversary ya kwenu. Mungu awabariki.
Amen. Ana